Kabla hujafikiwa na mauti. Ikhwatul iman, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yote mambo matano Mwenyezi Mungu akaenda kuweka juu ya wakati, juu ya masiku, juu ya mwaka. Ikiondoka ujana ameondoka, uzee imeingia, mali kukuwa naye ni asubuhi, jioni ishaondoka. Afya leo hii unaamuka asubuhi, jioni unakutwa mtu anakuambia ako katika ICU, afya ishaondoka. Kwa hivyo wakati hii nzuri ukuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwaqtu huwa min al-ashya'i al-arba'ati al-muhimma allati yus'alu anha al-insanu yawm al-qiyama. Angalia hii wakati ni kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni vitu muhimu tutaenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala yawmul qiyama, kama jaa fi qawli rasulina sallallahu alayhi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'alu an arba'in: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an ilmihi madha amila bihi. Ni mambo matano iliyojengwa juu ya wakati, haitapita mambo kama hii mwanadamu hataweza kuondoa hatua moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamuuliza maswali kama hii. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, an umrihi fima afna, umri yako tumekupea miaka 20, tumekupea miaka 40, miaka ni 70, miaka ni 100, umemaliza juu ya nini? Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Baada hiyo utakuwa ni mwenye kuweza kuinua hatua moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maswali ya pili, wa an shababihi fima ablahu, ujana yako umemaliza juu ya nini? Ulikuwa unafanya da'wa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ulikuwa ni mwenye kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ama umemaliza juu ya mgongo wa dunia na shahwa na kufuata matamanio ya dunia, kufuata wale ambaye kwamba wanamwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Umemaliza namna gani? Maswali ya pili Mwenyezi Mungu anatuuliza, wa an malihi min aina ktasabahu wa fima anfaqahu. Hii ni mali, ikhwatul iman, mambo yale yote kuna swali moja, lakini akifika kwa mali Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka swali ni mbili kwa sababu ya kuonesha uzito yake. Min aina iktasabahu, umepata kivipi? Umetoa wapi? Umeiba, umekula riba, umenyang'anya. Mwenyezi Mungu anakuambia min aina iktasabahu, umetoa wapi mali kama hii? Ya Rabbi, nimetoa kwa njia halali. Ya Rabbi, nimesaidiwa, kisha mali yangu kabariki. Kisha Mwenyezi Mungu anaongeza maswali ya pili, anasema wafima anfaqahu, nikakupea nikakuzidishia, ng'ombe zikajaa kwa boma. Allah subhanahu wa ta'ala, mali zikajaa kwa benki, magari zikawa mingi juu ya barabara. Wafima anfaqahu, namna gani ulitoa hii mali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ikhwatul iman, Mwenyezi Mungu ataenda kutuuliza mambo kama haya. Wa an ilmihi madha amila bihi, elimu Allah subhanahu wa ta'ala amekupea umetumia namna gani? Ni kujigamba ama umefanya da'wa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni maswali manne mwanadamu mpaka aulizwe ndio aweze kuinua hatua moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo yote mambo ya ikhwatul iman Mwenyezi Mungu akaweka juu ya wakati, kuonesha ni wakati. Ikhwatul iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas asihatu wal faraqa, neema mbili waliopewa wanadamu wakati wote, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu hafaidiki nacho, anapata hasara kutokana na neema kama hii. Atumii mzuri neema Allah subhanahu wa ta'ala amewapea kwa njia nzuri. Ni neema gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia asihatu wal faraqa, siha, afya njema aliyokupea Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu hakui ni mwenye kutumia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Unatumia katika njia ya shetani, unafata shetani na kisha unapata kasara. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal faragha, na wakati ya faragha uliokuwa naye mwanadamu huyu aweza akatumia. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ma nadimtu ala shay'in nadimi. Angalia, hawa ni masahabiyun jalil waliotangulia. Anasema sikujuta nikiwa juu ya mgongo ya dunia kitu chochote isipokuwa nimejuta nini? Ala yawmin gharabat fihi shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Anatuambia huyu Ibn Mas'ud, sijuti juu ya kitu chochote isipokuwa najuta juu ya masaa ama siku jua ikatokezea na kisha jua kama ikatua, na sikuongeza amali yote katika banki yangu. Jua ikatoka ikatua, lakini amali ya khairi yote sikufanya. Ma nadimtu ala shay'in nadimi, sijuti kitu chochote isipokuwa najuta siku kama hiyo. Anatuambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, yaqulu al-Hasan al-Basri rahimahullah, ya ibn Adam innama anta ayyamun kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Anatuambia Hasan al-Basri rahimahullah, anatuambia ya ibn Adam, ewe mtoto ya Adam, innama anta ayyamun, wewe sio kitu chochote isipokuwa ni masiku. Yale imekutengeneza ni masiku, ni madakika, ni mwezi imekutengeneza. Innama anta ayyamun kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka, ikishaondoka siku moja maisha yako yameondoka. Anakuambia chunga Hasan al-Basri rahimahullah, wewe sio kitu chochote isipokuwa ni wakati imeunganishwa na ukawekwa katika miili yako, na ikafika ajali yako utakuwa ni mwenye kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala aidan, tukimaliza ikhwatul iman, anatuambia Hasan al-Basri, ad-dunya thalathatu ayamin, dunia mzima, ishi namna utakapoishi, miaka 90, miaka 80, miaka 100 ishi, lakini haya yote thalathatu ayamin, ni siku tatu, anakuambia Hasan al-Basri. Ya kwanza ni al-ams wa ghadan wal-yawm. Al-yawm ni siku ya leo, wa ghadan ni siku ambayo kwamba ni ya kesho, al-ams ni siku ambayo ya kwamba ni ya jana. Ikhwatul iman, mwanadamu ameundwa juu ya masiku matatu, leo, jana na kesho. Hakuna masiku mengine mwanadamu ako naye juu ya mgongo wa dunia. Anatuambia amma al-amsu faqad dhahaba bima fihi, jana ishaondoka, hautaona mpaka yaumul qiyama. Faqad dhahaba bima fihi, ukifanya khairi ungojea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukifanya shari ungojea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad dhahaba bima fihi, ishakuondokea jana. Wa amma ghadan, na kesho, fala'allaka alla tudrikuhu, itakuwaje, itawezekanaje wewe hautafika siku kama hii? Anatuambia Hasan al-Basri, hakuna mwanadamu ambaye kwamba anajua atafika kesho. Fala'allaka la tudrikuhu, itakuwa labda hutafika kesho, na hiyo sio siku yako. Anakuambia falyawma, leo, wa innama huwa yawmuka hada fajtahid fihi, siku ya leo saa 7 ambaye kwamba tunasimama ndani yake ndio siku yako. Anakuambia Hasan al-Basri, fajtahid fihi, basi fanya jitihada ndani yake, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya amali nzuri, utaweza kubarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, ni masaa, kwa sababu ya saa tutafupisha mawaidha kama hii. Ni wakati ikhwatul iman, ikiondoka ishaondoka. Idha amsayta fala tantadhir sabah wa idha asbahta fala tantadhir almasaa. Ukiamuka asubuhi fikiria kwamba jioni haitakufikia, ujui ni kwa sababu iko kwa mkono ya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukilala usiku fikiria hauwezi ukafika asubuhi kwa sababu iko kwa mkono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, lazima tufanye bidii na juhudi juu ya hii saa Allah subhanahu wa ta'ala ametupea. Angalia anatuambia shair, duqatil mar'i qailatan laha inna duqatil mar'i qailatan laha. Anatuambia ile nyoyo ya mwanadamu ikichapa tin tin, ni sekunde inaenda, na inamwambia huyu mwanadamu innal hayata, hakika Maisha mwanadamu ni wakati, ni sekunde ambayo kwamba roho yako ikipiga nakwambia wewe shekhe, masaa yako inaondoka, sekunde yako inaondoka. Anatuambia shair, sio kitu tu ukishika unasikia inapiga unapuuza, roho inanuma ama vipi? Hapana, ni umri yako inakuondoka, roho yako inakwambia ikhwatul iman. Kwa hivyo insha Allah taala tukuwe ni wenye kufanya bidii juu ya wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia juu ya mgongo wa dunia, tufanye khairi, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa ni mwenye kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo yote Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.